Vijiji vya eneo la Asa Garsen, kaunti ya Tana River. Waathiriwa hao wa mafuriko waliokolewa na helikopta ya jeshi ambayo ilikuwa inasafirisha vyakula kwenye vijiji vilivyoathiriwa pakubwa na mafuriko. Imebainika kwamba watu zaidi eneo la Garsen wanahitaji msaada wa dharura huku shughuli ya kuhamisha wakazi hadi katika maeneo salama ikiendelea. Maeneo mengi katika eneo bunge la Garsen yameathirika kutokana na kuharibiwa kwa barabara pamoja na daraja.
Naomba tuletee kama kuna rescue yoyote ili tunaweza saidika kwa haraka. Wenye wako huko kwa maji sahii waokolewe kwa haraka.
Jana tumetoa jamii famili mbili, na saa hii maji saa hii hakuna mau hapa, na jamaa wako na mambuzi huko hatujatoa wote, na communication ya mau hakuna, hatujajua kama tuwasaidie namna gani.
Tunaomba serikali, Mheshimiwa Ruto atusaidie hapa kama permanent, kwa sababu hapa haifiki maji.
Hii tarabala pia hatutoshi, ni kidogo sana. Tunaomba serikali atujengee kama wale wengine.
Hii sehemu ambayo serikali imewapatia wajengewe majumba ya permanent. Wakishajengewa majumba ya permanent, ile sehemu ambayo imebaki inaweza kuwa ni sehemu ya mifugo.
Tunatarajia serikali national government ama county government wapate hati miliki ili waweze area hii waishi area hii ili shida kama hii isije ikarudiwa tena.
Tana Delta nzima sasa hivi maji yote yanayotoka sehemu za juu yameshafika sasa hivi Tana Delta. Tulikuwa tukisema siku 4 zilizopita kwamba watu wa Tana Delta wachukue tahadhari, lakini ukweli ni kwamba maji yamefika hapa. Hata kufikia sehemu hizi inabidi sasa kuwe na changamoto ya kuzifikia kwa sababu hakuna usafiri wa magari wa aina yoyote ambayo yanaweza kufika katika sehemu hii.